Wahenga husema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa hatuelewi dalili anazozionyesha Rushaynah ni kwamba ameshavutwa na Kondegang ama imekuwaje tena? Harmonize anamiliki kichombo ama? Hebu ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. Tunafahamu kwamba kwa takriban wiki nzima sasa huyu mwanadada wa kuita Rushaynah ambaye tunafahamu ya kwamba aliweza kufunga ndoa na msemaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa amesimamishwa kwa takriban miaka miwili, Haji Manara, na tunafahamu ya kwamba kumekuwa na sintofahamu kati ya wawili hao na mivurugano ya hapa na pale, na vurugu nyingi sana zimetokea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya udaku vingi vimeripoti kuhusiana na sakata lao. Sasa tukiachana na hayo yote, mwanadada huyo ameonekana kuzidi kufanya vimbwanga bwana, na hivi vimbwanga kwa namna moja ama nyingine vinaonekana kabisa vinamlenga huyo wa kuitwa Haji Manara. Sasa wambea bwana, kwa siku ya jana waliweza kuileta video ambayo kiukweli ilitrend kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, lakini pia hata Facebook na Twitter. Ilikuwa ikimuonyesha mwanadada huyo akiwa anacheza basketball nyumbani kwa Harmonize na akiwa amevalia jezi ya Kondegang, kitu ambacho kilizua mada nyingine na mazungumzo mapya kabisa na sura mpya kabisa kwa waandishi wa udaku, lakini pia raia na mashabiki mbalimbali wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa Yanga, bila kusahau mashabiki wa Bugari El Bugari mwenyewe anamaanisha Manara, na kuonekana kwamba huenda Harmonize ikawa kama ameshaanza kumvuta vuta fulani mwanadada huyu hapa, mpaka watu wakaanza kuleta mada zao na kuunganisha doti ya kwamba huenda Harmonize kashavuta chombo ya kwamba amekileta pale Kondegang, na tunafahamu ya kwamba Harmonize kwa sasa ni single boy. Bwana, hatari sana. Sasa tunafahamu ya kwamba kipindi cha nyuma kidogo, takriban mwaka hivi ama miezi 9 hapo, Harmonize alionekana kuwa na umbile la unene sana, na ndipo ambapo aliporudiana na Kajala pale, tukaona gym imekolea nini, akakata kinoma mchizi, kapiga tizi, kakomaa kinoma noma gym na safi, body likarudi ile kwenye structure ambayo alikuwa nayo, tunamzoea Ninja Konde mjeshi mwenyewe. Sasa tumezoea kuona akifanya mazoezi sana Harmonize, na tangu hata achane na Kajala amekuwa akiendeleza yale mazoea yake ya kufanya mazoezi gym, na tunafahamu ya kwamba kwa wiki iliyopita story nyingine tena iliibuka mara baada ya kuonekana na mwanadada Feza Kessy karibu ile, kumbe ilikuwa ni masuala ya video ile ambayo ameitoa Harmonize, wimbo mpya ule pale ambao amewachia video yake, na video vixen alikuwa ni huyo wa kuitwa Feza Kessy, na watu wakaunganisha doti kwa sababu bado ilikuwa haijawa rasmi kama ni kutoka kwenye video ama vipi, lakini pia baada ya video kutoka kulikuwa kuna kashikashi mbili tatu pale, watu wakahisi labda Feza Kessy ndo anamilikiwa tena na Kondegang, na kaonekana nao tena kwenda gym. Bwana, ile ndio ikazua story nyingi, maana tunafahamu Harmonize ma partners wake wengi ama wapenzi wake pia huwa anawaishi nao kwenye maisha yake. Kama ni gym basi wataenda gym wote, kama ni show wataenda show, safari watasafiri wote. Sasa huyu Rushaynah hatukuwahi kumuona akifanya mazoezi gym tangu akiwa na Manara, na kwa kuwa sisi tumemfahamu zaidi kutoka kwa Manara, licha ya kwamba hapo awali inasemekana aliwahi kuwa na mmoja kati ya waandaji wa muziki anafahamika kwa jina la Yogo Beats, lakini hatukuwahi kumuona kwenye mazoea hayo ya kwenda gym. Lakini kwa leo hii sasa anaonekana kwenda gym, na hayo yamekuja mara baada ya video ya jana kutrend kuonekana akiwa kwa Kondegang, na tunafahamu mmoja kati ya watu ambao huwa wana inspire wapenzi wao kwenda gym, basi Harmonize hawezi kumwacha. Sasa watu wameanza kuconnect dot. Tunafahamu ya kwamba Harmonize ni single boy. Hayupo Kajala sasa, na Harmonize amezoea kwenda gym, na kama Harmonize anaenda gym basi na mpenzi wake kuna asilimia kubwa ya kwenda gym pia, kwa kuwa amekuwa akizoea kuishi na wapenzi wake kwa namna hiyo hapo. Sasa huyu Rushaynah jana tumemwona anacheza basket mahala na ambapo Harmonize huwa anasimama na kucheza basket hapo hapo, lakini pia akavaa jezi ya Kondegang, na leo hii anaonekana gym, kitu ambacho hakikuwahi kuonekana kwake, na tunafahamu kwamba Kondegang Harmonize mwenyewe mjeshi ndio mzee wa mazoezi ya gym. Sasa Harmonize kamvuta tena na gym, kuna nini hapa kinachoendelea? Hebu tubaki na swali hilo hapo, ni kwamba Rushaynah ndio mbadala wa Kajala au hilo ndio swali ambao sisi wenyewe tunazidi kulipekenyua huku na kule ili tupate kujua ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia. Na kama kawaida yetu Msasa Online, tukipata tu lolote ile tutakuwa update. Cha msingi na cha muhimu wewe ni kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok ambako kote tunatumia jina lile lile la Msasa Online. Say tutakapopata update yoyote kuhusiana na hili suala la Rushaynah pamoja na Kondegang kuhusiana na ukaribu wao, basi tutakuletea hapo chapa. Lakini hayo yote yanaweza kukupita kama hauja subscribe kwenye channel hii hapa. Bofya alama ya kusubscribe hapo, bonya alama ya kengele hapo, na pindi tutakapoweka taarifa yote basi utapata kujuza kwamba tayari kuna jambo kupitia Msasa Online, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Nikutakie tu wakati mwema, lakini nakuacha na swali hilo. Itakuwaje Harmonize kama amemvuta Rushaynah? Manara ataweza kuvumilia kweli? Bwana, hatari sana. Bwana.